Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kama ilioteshwa hapa ama tuliisia hapa na tunamshuhudia Mungu na kumshukuru, tunaona inakuwa siku kwa siku na hata kupanuka. Hakika Interfaith hii kwa wale ambao tumekuwepo tangu mwanzo, tumeona jinsi ambavyo Mungu ameibariki na kuendelea kuikuza, na hii ni ishara tosha kwamba Mungu anapendezwa na kile tunachofanya bila kujali itikadi zetu za dini, bila kujali sijui kabila, sijui chama, sijui nini, lakini kwamba tunakutana hapa kama watu wa taifa moja, watu wa Mungu, kwa nia njema ya kuliendeleza taifa letu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu zangu, leo nafurahi sana sana kwamba mmenialika nifanye ufunguzi wa semina hii inayoitwa ni semina ya uongezaji uwezo wa viongozi wa dini kuhusu kusaidia na kushiriki kutatua changamoto za kijamii hasa katika ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Ulinzi na utetezi wa haki za binadamu na ushiriki katika ushawishi wa mabadiliko ya kisera ili kuimarisha utawala bora. Ninasema mada hii singeweza kuwekwa vizuri zaidi. Mada yenyewe inajieleza vizuri. Niwakumbushe, kuna nyakati, kuna kipindi tumepitia ambacho kutamka neno haki ilikuwa kama tabu. Yaani watu wanaogopa kabisa kutamka haki. Na ni mahali hapa hapa tulipokaa tukaanza kusema jambo la haki ni la muhimu. Kutenda haki, kutendeana haki, kuona haki inatendeka. Na sisi wenyewe tuwe watetezi wa haki. Na hapa tulikuwa tunazungumzia haki za msingi za kila mwanadamu. Ikawa kama Sheikh umezungumza habari ya Ibilisi, kama Ibilisi amefunga midomo ya Watanzania, usitaje neno haki. Tukawa tunakutana tunazungumza upendo, amani, upendo, amani, utulivu. Lakini ukitaka kutamka neno haki, midomo inakuwa kama imefungwa fungwa. Hapa hapa nilipoendelea kutaja mara nyingi mara nyingi, ndipo siku moja vijana ndio wakatupa changamoto, akasema hivi, tunapo hata hii salamu yetu ya interfaith, dini mbalimbali, upendo na amani. Ili tulikuwa tunaishia hapo, upendo na amani. Vijana wakatuambia hivi, kwa nini tusiongeze neno haki katika salamu zetu? Ndipo tukaanzia, na ilianzia hapa hapa.
Nilikuwepo.
Sawa kabisa, shahidi huyu.
Nilikuwepo.
Dini mbalimbali, upendo, haki na nashukuru limebaki. Na ni kwa nini? Kwa sababu haki. Soma maandiko yote yetu ya matakatifu ya dini zetu hizi. Jambo la haki, jambo la haki ni jambo la msingi. Tusema pasipo haki hakuna amani. Amani ni tunda la haki. Sijui, lakini nina ndoto na mimi nimeanza, sijui kama wanavunja sheria.
Kwamba tunapoimba wimbo wa taifa fungu lile la pili, Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja. Mimi siku hizi kwa kimya kimya, kwa moyoni huwa nasema dumisha uhuru, haki na umoja. Na naamini kuna wakati itafika itakubalika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru, haki na umoja, wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Inakwenda na ule wimbo. Unajua ule wimbo ni dua, ni dua. Tunapeleka dua zetu kwa njia hii kama taifa. Mungu adumishe uhuru, haki na umoja katika taifa letu. Ndugu washiriki, tumekutana hapa kama viongozi wa dini. Naomba tukumbuke mambo machache kwamba viongozi wa dini ni wadau wakubwa wa maendeleo katika nchi yetu. Viongozi wa dini kupitia taasisi zetu tunaendesha sehemu kubwa ya utoaji wa huduma za jamii hapa nchini. Hiyo siyo siri, sisi ni wadau wakubwa kwa maendeleo ya nchi hii. Taasisi za dini ni walezi wa jamii kupitia imani na mafundisho ya kiimani ambayo msingi wake ni ulinzi na uendelezaji wa utu wa mtu, ulinzi wa amani, upatikanaji wa haki na umoja wa wanajamii. Viongozi wa dini ni sehemu muhimu ya jamii, kwani wameishi na jamii tangu kuja kwa imani zetu karne nyingi zilizopita. Kwa mapana ya nafasi na majukumu yao, au niseme yetu, viongozi wa dini tunapaswa kuwa watu wa maarifa ili kuendelea kuisaidia jamii kwa tija. Kuwa watu wa maarifa ili kuzihifadhi, kutambua na kuzihifadhi haki za msingi wa mwanadamu katika jamii yoyote anayoishi. Lakini pia viongozi wa dini tunapaswa kuwa na maarifa na ueledi ili kuzilinda na kuzitetea haki za msingi za watu na jamii wanayoishi na kuwaongoza kama viongozi wao wa kiroho. Kwani bila kufanya hivyo, ndugu zangu, haki za msingi za watu zinaweza kuwa zinavunjwa na kukawa na hakuna wa kuzitetea na kuwasemea na kuwatia hao wanaovunjiwa haki, kuwatia moyo kusimama imara na kutetea haki zao. Tunakosa tunalofanya wakati mwingine. Najua tunahitaji kweli kutambua ni wapi haki haitendeki na sio kufumba macho tu kana kwamba hakuna kinachoendelea, hakuna uvunjifu wa haki. Lakini pia wakati mwingine tunajiingiza mahali sawa, tunazungumza kwa niaba yao, lakini mimi ninatamani na kuona kwamba tunapozungumza na kutetea wale ambao wananyimwa haki, tuwatie moyo, Ili na wao waweze kusimama kutetea haki zao. Hili ni la muhimu, ili isije kawa tu siku zote tunafanya kwa niaba yao. Ni kupitia uongezwaji wa maarifa wa mara kwa mara kwa viongozi wa dini ndipo ambapo utaongeza ujasiri na uwezo wa uelewa kuhusu majukumu ya viongozi wa dini, kutambua kuwa ushiriki katika masuala ya kidemokrasia na siasa si tu ni haki ya kijamii na watu wake, bali pia ni wajibu wa watu tunaowaongoza. Ushiriki wenye tija kwenye masuala ya kidemokrasia na siasa, ndugu zangu, ni chanzo cha kupata na kuboresha uongozi na utawala katika jamii na nchi. Zaidi, viongozi wa dini wanapaswa kuwa na uweledi utakaowasaidia kuwa sehemu na kushiriki katika majadiliano na hatimaye utengenezaji wa sera na sheria bora kwa ajili ya maendeleo ya watu na nchi. Kwa kutambua hivyo, jamii zetu za kidini, na hapa namaanisha jamii zetu za dini ya Kiislamu na Kikristo, huwa zinaona na